Wahenga anasema huwezi kupata vigelegele wakati wa kuzika. Wakati wa kuzika Memo, watu tunakuwa hivi. Sura za wanasimba wengi na mashabiki wengi wa mpira leo zimekuwa ni sura za mfadhaiko na sura za muhuzuniko kutokana na kilichotokea hapa. Simba wamecheza vibaya, naweza nikasema. Kucheza vibaya sio lazima ukishinda ndio unakuwa umecheza vizuri. Simba wamecheza vibaya kwa sababu tumepata nafasi nyingi ambazo moja kwa moja mechi tulikuwa tunaenda kuimaliza hapa hapa New Amani, lakini unaona tumepata nafasi zile, tumeenda tumezichezea, baadaye tukaenda tukapata goli moja ambalo limetuweka mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Kwa mpinzani kama huyu Stellenbosch ni timu ambayo watu wengi sana wanaimba kama ni timu ndogo, lakini hii timu imeenda kuandika historia kwa sababu imemtoa bingwa Zamalek. Kwa hiyo historia unaweza usiandike wewe, ila mtu akakusababisha uende kuiandikia. Pia hii Stellenbosch pia inaweza kaandika hata historia kwa kwenda kumtoa Simba, kwa sababu wachezaji moja kwa moja leo wameshindwa kwenda kutuonyesha kile kitu ambacho wana Simba tunakihitaji. Sisi wana Simba mpaka tunavuka kuja Zanzibar tunatamani tuvunje zile rekodi na pia tuweke rekodi yetu mpya, lakini walivyoenda kucheza wakina Hawa au wakina nani steka wetu Chidufu Mnene wameenda kutuonea mashabiki kwa ujumla. Tulichokuwa tunakitegemea sio kile ambacho tumekipata. Nafasi ya mwisho ambayo ni nafasi ya dhahabu, mimi Memo nilikuwa naenda pale nakata tiketi ya Zamelini, lakini naogelea mpaka Dar. Wameenda pia kutunyima nafasi ya mwisho hii walau.
Hapo rudia hapo, yani unaogelea wakati wa kurudi au wa kwenda?
Wakati wa kurudi sasa hivi kama awali ile goli angeiweka, nilikuwa naenda kuogelea kutokana na ilikuwa haina haja hapa da, nilikuwa naogelea, lakini sasa hivi nikiogelea ndafia hapa hapa bandarini kutokana na kitu ambacho kimeenda kutokea.
Angeshinda. Ungepanda boti.
Simba wamecheza vibaya.
Nini ambacho alikuwa anakifikiria pengine Ahoua kwa namna ambavyo alikuwa anamtazama, kwa sababu kipa ameshatoka kabisa, nafasi ni ya wazi, aende akafunga, lakini amepiga nje.
Mimi kipa alivyopigwa chenga mimi nilikuwa nashangilia. Kipa alivyopigwa chenga. Kwa hiyo sikuona nini ambacho kingine kimetokea. Kipa alivyopigwa chenga tu kipa akalala. Mimi nikakimbia kushangilia na kuja kusikia haya watu wanakanga chips jukwani. Wametuonea sana Simba Sport Club. Wamecheza vibaya, naweza nikasema tumepata nafasi tatu. Kama wachezaji wangekuwa utimilifu wa akili, naweza nikasema akili kwa sababu mpira unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi tu kama unavyoliona gari na matairi, lakini injini ndio imebeba kila kitu. Nadhani saikolojia haiko sawa kwa nafasi ambazo amepata. Lionel nani amepata nafasi ya mwisho pia nayo ameenda kupaza mpira, si imekuwaje hii nafasi ghali ambayo imeenda kutokea. Pengine timu kama hii hapa inaweza isikupe nafasi nyingi. Umeona kipindi cha kwanza timu ilivyokuja ilionekana kama inaenda kucheza kwa sababu uwanja huu kutokana na eneo lake la pitch wameenda kuenjoy sana namna kwenda kuzuia. Kwa hiyo unaweza kukuta nafasi kama hizi ambazo Simba wamezipata hapa wasiende kwenda kuzipata kule. Umeona kipindi cha pili walivyokuja wakawa wanatupumulia kila muda, wanakuja kwa upande wetu kwenda kutushambulia. Kwa hiyo tutegemee kuona kitu kingine na mpira mwingine tofauti kule South Africa, japokuwa wao wanachezea Durban ambako na wao wanakuwa kama ugenini. Lakini Simba natakiwa wapambane sana kwenda kuvunja ile kodi. Tukiwa tunajisifia sifia tu kwamba tuna timu bora, wachezaji hatuwakumbushi kumbushi, Memo tunaenda kuaga haya mashindano kwenye hatua hii. Hawa Stellenbosch ni timu ambayo ni timu kweli kweli ipo na timu ambayo imeandaliwa. Angalia mpira wa kipindi cha kwanza, angalia mpira wa kipindi cha pili. Ni wachezaji ambao unaona kila mmoja anapambana na nini anakitaka. Kwa moja kwa moja Simba leo naweza nikasema wametuonea na wametukosea mashabiki ambao tumekuja kuwashangilia.
Unavuta picha gani sasa, yani ukitazama Simba ya hapa kwenye dimba la New Amani na ile Simba ambayo ingecheza mchezo huu kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Pengine kama nilivyosema, pengine pitch kwamba labda pitch hii Stellenbosch na
Picha ngeni kwa mnyama.
Stellenbosch walikuwa na enjoy zaidi kutokana na pengine na udogo kwenye kwenda kucheza low block, kwenda kuzuia, walikuwa wanazuia kwa urahisi zaidi pengine kuliko Benjamin ambako tungeenda kujimwaya mwaya. Lakini vita ina tabia ya kuisha, lakini Simba anatakiwa waendelee kuonesha wanajeshi wao popote pale. Waende kule wakaenda kuforce matokeo, lakini tukitegemea goli hili hili moja kwa timu kama Stellenbosch tunaenda kuaga mashindano. Lazima wapambane wachezaji, kuna vitu ambavyo waviongeze wenyewe kwa wenyewe, tunaenda kwenda kuwini mashindano, lakini mechi itakuwa ni ngumu sana. Na ifikiria mechi ambayo ya kwenda South Africa. Hapa Zanzibar pengine ni karibu, kutoka hapa kwenda South Africa Durban, unaenda kule unaenda kupata matokeo ambayo huwezi. Pengine mimi naweza kusema daraja ambalo sisi Simba tumepitia lilikuwa ni daraja gumu sana. Hata ukiangalia kwenye hatua ya makundi, timu ambazo zimebaki ni kundi la Simba ambao tumebaki na Constantine na hawa Stellenbosch ambao wamebaki na FC Berkane. Kwa hiyo inaonekana ni wapinzani ambao wako wagumu. Mimi nadhani sehemu ngumu kwa Simba ni hapa tu, pale juu, kwa sababu ukimwangalia Constantine mtu ambaye tumecheza naye, pengine kidogo mtu ambaye anaweza kutusumbua ni Berkane. Lakini finali ni finali, lolote inaweza ikatokea, unaweza kaenda kupata matokeo.
Inaonekana umekata tamaa.
Nimekata tamaa kutokana na matokeo ya hapa Memo. Unapata nafasi nne, unaenda kupata goli moja. Utaenda kule usipate nafasi. Utaenda kuwini kwa mtindo gani? Kwa hiyo kuna muda ambao nafasi unazipata chache, natakiwa utumie. Sisi tungepata walau goli mbili hapa tungeenda kule, hata kama mpinzani anapata goli moja. Lakini kule naye anaenda anatumia home advantage. Mashabiki ambao walikuwepo hapa wanaipa nguvu Simba. Pia kule na wao kutakuwa kuna mashabiki wao, ndio maana anaonekana kukata tamaa. Lakini wanasema it is over until it is over. Mapambano yanaendelea. Ngoja twende tukaone ya South Africa.
Wanasimba wanajipa moyo kwenda hatua fainali. Wewe William.
Unaipa asilimia ngapi mechi ambayo imebaki?
Mechi ambayo imebaki mimi ni 70% kwa 60. 60% kwa Simba Sport Club kutokana na aina ya mchezo ambao cheza.
Ngapi kwa ngapi?
70 kwa 60.
70 kwa 60 za kwa ngapi?
Eh?
70 kwa 60.
Simba naipa 60% ya kwenda hatua finali.
Zinabaki 40.
40 na no, 40 nawapa Simba. 60 nawapa Stellenbosch ya kwenda kufuzu.
Ina maana umekata tamaa kabisa.
Kutokana nimekata tamaa kutokana na mchezo ambao tumeucheza hapa. Yule anaenda kwenye dimba la kwao, anaenda nyumbani kwao, kwenye mashabiki wake. Hapa leo mashabiki wa Simba wameshindwa kupambania bendera ya Tanzania, wameshindwa kuipeperusha bendera ya Simba Sport Club. Mimi naonekana nimekata matumaini sana. Japokuwa wanasema ukimwona mgonjwa mahututi kama moyo unadunda, asilimia za uponyaji ni kubwa mno. Basi ngoja tusubiri maajabu kama anaweza akapona.
Matarajio kumbe ni kuifikia ile ambayo waliifikia watani zenu. Ina maana kwenda kufika fainali ikiwezekana mchukue kabisa na ile kombe, lakini wewe inaonekana kama umekata tamaa. Safari sasa hiyo unaionaje? Nini ambacho akifanya kwenye mchezo ambao unafuata Simba Sports?
Memo, sisi ilikuwa ni tuweke rekodi yetu. Wao waliweka rekodi ya kufika fainali. Sisi itakiwa tuvunje rekodi na tuandike rekodi yetu. Ndio maana mashabiki tumejitokeza kwa wingi sana kuja kuwashangilia wachezaji wetu. Sisi tunatamani kuvunja zile rekodi ambazo pengine mtani wetu aliwahi kuzifikia. Kwa kitu cha kufanya kama nilivyosema mwanzo kwamba ukimkuta mgonjwa mahututi anapumua, asilimia ya uponyaji ni kubwa mno. Kocha ameyaona vitu ambavyo vimeweza kutunyima matokeo leo, mwendelezo nadhani anaweza akaenda kuvitumia kwenye uwanja wa mazoezi, tunaweza tukaja tukapata chochote kitu huko tukaenda kufuzu. Pia ukimwangalia Stellenbosch amefuzu kwa hii hatua kwa goli moja. Pia Simba linaweza likatubeba na tukaenda hatua ya juu, lakini mimi kwa upande wangu nimepoteza matumaini.
Kushukuru sana.
Asana na matokeo ya hapa Memo, unapata nafasi nne, unapata nafasi nne unaenda kupata goli moja. Utaenda kule usipate nafasi, utaenda kuwini kwa mtindo gani? Kwa hiyo kuna muda ambao nafasi unazipata chache natakiwa utumie.
Maliza ndio maana nauliza.
Sisi tungepata walau goli mbili hapa tungeenda kule, hata kama mpinzani anapata goli moja, lakini kule naye anaenda anatumia home advantage. Mashabiki ambao walikuwepo hapa wanaipa nguvu Simba, pia kule nao kutakuwa kuna mashabiki wao, ndio maana anaonekana kukata tamaa, lakini wanasema it is over until it is over. Mapambano yanaendelea. Ngoja twende tukaone ya South Africa.
Wanasimba wanajipa moyo kwenda hatua fainali. Wewe William unaipa asilimia ngapi mechi ambayo imebaki?
Mechi ambayo imebaki mimi ni 70% kwa 60. 60% kwa Simba Sport Club kutokana na aina ya mchezo ambao cheza.
Ngapi kwa ngapi?
70 kwa 60.
70 kwa 60 za kwa ngapi?
Eh?
70 kwa 60.
Simba naipa 60% ya kwenda hatua finali.
Zinabaki 40.
40 na no, 40 nawapa Simba. 60 nawapa Stellenbosch ya kwenda kufuzu.
Ina maana umekata tamaa kabisa.
Kutokana nimekata tamaa kutokana na mchezo ambao tumeucheza hapa. Yule anaenda kwenye dimba la kwao, anaenda nyumbani kwao, kwenye mashabiki wake. Hapa leo mashabiki wa Simba wameshindwa kupambania bendera ya Tanzania, wameshindwa kuipeperusha bendera ya Simba Sport Club. Mimi naonekana nimekata matumaini sana. Japokuwa wanasema ukimwona mgonjwa mahututi kama moyo unadunda, asilimia za uponyaji ni kubwa mno. Basi ngoja tusubiri maajabu kama anaweza akapona.
Matarajio kumbe ni kuifikia ile ambayo waliifikia watani zenu. Ina maana kwenda kufika fainali ikiwezekana mchukue kabisa na ile kombe, lakini wewe inaonekana kama umekata tamaa. Safari sasa hiyo unaionaje? Nini ambacho akifanya kwenye mchezo ambao unafuata Simba Sports?
Memo, sisi ilikuwa ni tuweke rekodi yetu. Wao waliweka rekodi ya kufika fainali. Sisi itakiwa tuvunje rekodi na tuandike rekodi yetu. Ndio maana mashabiki tumejitokeza kwa wingi sana kuja kuwashangilia wachezaji wetu. Sisi tunatamani kuvunja zile rekodi ambazo pengine mtani wetu aliwahi kuzifikia. Kwa kitu cha kufanya kama nilivyosema mwanzo kwamba ukimkuta mgonjwa mahututi anapumua, asilimia ya uponyaji ni kubwa mno. Kocha ameyaona vitu ambavyo vimeweza kutunyima matokeo leo, mwendelezo nadhani anaweza akaenda kuvitumia kwenye uwanja wa mazoezi, tunaweza tukaja tukapata chochote kitu huko tukaenda kufuzu. Pia ukimwangalia Stellenbosch amefuzu kwa hii hatua kwa goli moja. Pia Simba linaweza likatubeba na tukaenda hatua ya juu, lakini mimi kwa upande wangu nimepoteza matumaini.
Kushukuru sana.